Ile waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto na ile sura ya 13 na mstari wa 13. Twende hapa. Pia nimekuonyesha habari ya imani, tumaini na upendo na kazi zake kimoja baada ya kingine, kwamba imani makes all things possible, inafanya mambo yote yafanyeje? Yawezekane. Kazi yake inafanya mambo yote yafanyeje? Yawezekane. Halafu hope, tumaini, tumaini makes all things work, inafanya mambo yote yafanye kazi. Sijui kwa Kiswahili sanifu nitasemaje? Makes all things work, yani inafanya mambo yote yaende, si ndio? Yafanye kazi kwa Kiswahili siwezi nikaelezea vizuri. Yafanyeje? Okay, sawa basi hivyo hivyo, maana Kiswahili chake nimeshindwa. Love, upendo, makes all things beautiful, inafanya mambo yote yaonekane nini? Mazuri. Haleluya, haleluya. Sasa katika mambo yote hayo ambayo tumeanza kujifunza, kuna mambo ambayo nilikuwa na tafakari, japo sijakuwekea hapo bado, mpaka jioni nitakuwa nimekuongezea kwenye notes hizi. Kuna mambo ambayo nilikuwa na tafakari jana. Tulisema kwamba kuna makundi manne ya watu. Kuna watu ambao tulizungumza jana, kuna watu ambao hawana matumaini kabisa. Tukasema kuna watu ambao walikuwa na matumaini lakini hawana matumaini tena. Kuna watu ambao wana matumaini kidogo, na kuna watu ambao wamejaa nini? Matumaini. Sasa nisikilize kwa makini. Inawezekanaje mtu akawa hana tumaini kabisa? Na inawezekanaje mtu alikuwa na matumaini halafu ghafla amekosa matumaini? Sasa dalili za mtu ambaye hana matumaini ama alikuwa na matumaini halafu amekosa matumaini, dalili namba moja, anakuwa mtu wa kulalamika au kunung'unika. Mtu aliyekosa tumaini anakuwa ni mtu wa kulalamika ama kunung'unika. Chochote tu kidogo kitakachofanyika, huyu mtu utakuta anafanyeje? Analalamika, ananung'unika. Amekosa nini? Tumaini. Dalili nyingine ni mtu wa kukata tamaa. Ni mtu wa kukata nini? Tamaa. Ukiona hiyo dalili namba mbili au dalili namba moja, ujue huyu mtu amekosa nini? Tumaini. Anakata tamaa, anaongea mambo ambayo hayawezi kujenga. Yaani yeye muda mwingi amekata tamaa. Na wengine utawakuta na dalili hii, mwingine unamkuta ni mtu wa kulia, amekosa nini? Tumaini. Sasa kuna mambo yanayoweza kupelekea ama kumuondolea mtu ama kupunguza kiwango chake cha matumaini. Unisikilize kwa makini sana. Kuna mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu ambaye alikuwa na matumaini sana lakini akawa hana matumaini. Jambo la kwanza, unapokutana na changamoto. Unapokutana na nini? Na changamoto. Yesu alipiga mfano mmoja, alisema kulikuwa na watu wawili ambao watu hawa walijenga nyumba. Kati ya watu hawa ambao walijenga nyumba, mmoja alijenga kwenye nini? Kwenye mchanga. Mwingine akajenga kwenye nini? Kwenye mwamba. Wote wamejenga nyumba, Kwenye mwamba, mwingine akajenga kwenye mchanga. Mafuriko si yakaja? Mafuriko yalipokuja hayakuchagua kwamba maji yapite kwenye mwamba au yapite kwa yule aliyejenga kwenye nini? Kwenye mchanga. Mafuriko yalipokuja, maji yalipita kwa yule mwenye mchanga aliyejenga kwenye mchanga na yule aliyejenga kwenye nini? Kwenye mwamba. Baada ya hapo, yule ambaye alijenga kwenye mchanga, nyumba yake ikachukuliwa na mafuriko. Yule ambaye alijenga kwenye mwamba, nyumba yake haikuchukuliwa na mafuriko. Kilichopelekea nyumba moja ichukuliwe na mafuriko, nyingine isichukuliwe na mafuriko ni nini? Ni msingi. Ni nini? Msingi. Huyu amejenga kwenye nini? Kwenye mwamba. Jana nilikwambia kuna watu ambao wameweka matumaini yao kwenye vitu. Kuna watu ambao wameweka matumaini yao kwenye watu. Mpendwa, nisikilize, usiweke tumaini kwa mtu na kutahadharisha. Biblia inasema Mungu sio mwanadamu hata aseme nini. Maana yake mwanadamu anasemaga nini? Mwanadamu anaweza akabadilika, lakini Mungu hawezi. Usiweke matumaini kwa mwanadamu, kesho akibadilika, kesho akibadilika. Haya, wewe endelea kuweka matumaini kwa wanadamu. Usiweke matumaini kwenye vitu. Vitu vinaisha, vitu vinaharibika, vitu vinapotea. Usije ukafanana na yule ambaye alijenga nyumba kwenye nini? Kwenye mchanga. Ni sawa na mtu ambaye ameweka tumaini lake kwenye vitu ama kwenye watu. Watu wanaweza wakafa, lakini Mungu hawezi kufa. Yeye ni jana, leo na hata. Huo ndo mwamba unaozungumzwa. Weka tumaini lako katika Kristo Yesu. Changamoto inapokuja inakukuta uko imara. Kwenye Yeremia 17:7 inafananisha yule mtu ambaye ameweka imani yake, ama inamfananisha kwamba yule anayemtegemea Mungu, inasema kwamba kama mti uliopandwa kando kando ya nini? Hata kama itokee jua lipige kwa kiasi gani, miti mingine itakufa, lakini huu kwa sababu upo kando kando ya maji hauwezi kufa. Haleluya! Kwa hiyo miongoni mwa jambo ambalo watu wengi wanakumbana nalo, watu wakikumbana na changamoto, kupoteza watu wanaowapenda, kupoteza watu wao wa karibu, kusalitiwa. Lakini kitu kingine, jambo la pili, nimekwambia ukikutana na changamoto, jambo la kwanza. Jambo la pili, njia unayoipitia. Sasa kuna njia mbili. Njia unayoipitia inaweza ikawa ndefu ama inaweza ikawa ngumu. Sikilize kwa makini. Kuna watu ambao walipita njia ndefu sana na ilikuwa njia ngumu. Hebu mtu wa projekta tuonyeshe hapo Hesabu 21:5.
Muone hapo Hesabu 21:5. Hesabu 21:5. Ugumu wa njia, njia sio hii barabara unayoiona inaenda hivi. Hesabu 21:5 inasema hivi: watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu. Hawa ni wana wa Israeli wanamnung'unikia Mungu na wanamnung'unikia Musa. Kilichopelekea wamnung'unikie, nisikilize kwa makini. Kilichopelekea wamnung'unikie Mungu na Musa ni njia waliokuwa wakifanyeje, wanapita. Ilikuwa ndefu, wameahidiwa kwamba kuna maziwa na nini na asali, lakini kuyafikia yale maziwa na asali, unajua Mungu hakuwaambia kwamba ili mfike kwenye maziwa na asali kuna mambo mtayapitia hapa katikati. Angewaambia huenda kuna wengine wangeng'ang'ania kwa Farao, wengine wangesema hatufanyeje, hatuendi. Lakini waliambiwa tu kuna maziwa na nini na asali. Kwa hiyo akili zao, ufahamu, imagination yao, mitazamo yao ikaruka kwenye maziwa na nini na asali. Sasa sikiliza, wakaanza kuchezeshwa kidumbwedumbwe wakiwa wapi? Wakiwa huku. Mtambo wa kwanza, Farao amegoma kuwaachia. Hapo majamaa hapo yanafikiria maziwa na nini na asali. Farao anawaachia, wanakutana na bahari, watavukaje? Halafu jeshi la Farao linakuja. Ninapokuambia njia ngumu na ndefu, maana yake kuna vitu ambavyo Mungu amekuahidia kwenye maisha yako. Unaona kama Mungu anafanyeje? Anachelewa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaona kama vile ambavyo Mungu amemwahidia kwenye maisha yake kama vinachelewa, ni watu wengi ambao huwa wanarudi wanaanza kufanyeje? Kumnung'unikia nani? Mungu. Fungua Mithali sura ya 13 mstari wa 12, nikuonyeshe kitu kingine kwenye pointi hii. Nikuonyeshe kitu kingine. Mithali 13:12. Nataka utasoma hapo uone kitu kingine. Hatujafika. Mithali 13:12. Hii hapa anasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia kuja. Watumishi wote mnaona hapa leo. Anasema kilichotarajiwa kikikawia, moyo unafanyaje? Moyo unafanyaje? Kilichotarajiwa kipi? Maziwa na asali yamekawia kufanyaje? Kinachofuata ni nini? Moyo ugua. Hapa anasemaje? Bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa nini? Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa namna hiyo. Sasa anachokihitaji ni kuwekeza kwa kiwango kikubwa katika Kristo Yesu, ili tumaini lake liwe kwa Kristo Yesu, kwa sababu maandiko yanasema kilichotarajiwa kuja kikikawia. Unajua kuna watu Mungu anawaahidia kitu, wanakaa hadi miaka 20 ndio unaona vinaanza kufanyaje? Kuonekana. Mwingine unakuta kashakata tamaa. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo unafanyeje? Unaugua. Kuna watu ambao wako hapa, kuna vitu walikuwa wanavitarajia, kuna maisha walikuwa wanayatarajia, Lakini wamepita miaka mingi hawaoni. Mioyo yao imefanyeje? Imeugua. Mioyo yao imeugua. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, unapokosa mahusiano yako binafsi na Mungu, ama kwenye mabano unaweza kuandika unapokosa neno na maombi. Unapokosa neno na nini? Na maombi. Watu wengi ambao wanakata tamaa mapema, wanakosa tumaini, waangalie kiwango cha neno la Mungu ndani yao. Neno la Mungu linakuongezea matumaini, na unapopata muda wa kuomba inakusaidia wewe kupata ujasiri juu ya kile unachokiendea. Watu wengi wanapokuwa kwenye changamoto wanasahau kusoma neno la Mungu, wanasahau kuomba, wanafikiri maombi na neno la Mungu ni kwa ajili ya wahubiri. Maombi ni mawasiliano baina yako wewe na Mungu. Uhusiano wako wewe na Mungu unategemea sana namna ambavyo unawasiliana naye. Kwa hiyo unapofikia hatua kwenye eneo la kuomba, hauombi tu kwa sababu umeambiwa kanisani uombe. Unaomba shuka, kwa sababu unakuta mtu yuko kwenye changamoto, anakosa ibada, anajifungia tu, analiaga mwenyewe tu, anakosa kukusanyika. Shetani anakuwa amefaulu ngazi ya kwanza ya kumhusuru, yani kumfanya akapate mawazo mapya. Jambo la nne, jambo la nne, jambo la nne linasema mtu anapokuwa na mtazamo ama mawazo hasi, negative thoughts, anakuwa na mtazamo ama mawazo hasi. Nifungulie Mithali 23:7. Mithali 23:7. Mithali 23:7. Mtu anakuwa na mtazamo hasi. Hivi sushai kutana na mtu yeye kila kitu anapingana. Huko kwenye kwaya kila kitu utakachoongea yeye kwake. Yeye anafanyaje? Anapingana. Yaani ukimwambia hiki kinawezekana, anasema hataki iwezekane. Mithali inasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake, aonavyo wapi? Ndivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja naye. Sasa ili nije niunganishe mstari huu uelewe vizuri pointi yangu, naomba unifungulie Hesabu 14, Hesabu 14:16, Hesabu 14:16. Kwa kuokoa muda kwenye Hesabu 14:16, 14:6 hadi 11 inaelezea habari ya wale wapelelezi. Walitumwa wapelelezi 12 wakapeleleze mji ambao wana wa Israeli wanatakiwa kuuendea. Walitumwa watu 10 na ngapi? 12. Sasa sikiliza, wote walitumwa wakaupeleleze mji 12. Kuna majamaa 10 yakarudi faster. Yaliporudi, anza mstari wa 6. Hayo 10 yaliporudi, hayo majamaa yakamwambieje? Yakasema, jamani, kule tulikoenda kuna majitu ni makubwa, yatafanyeje?
Sisi tutakuwa chakula kwao, yaani kule tusifanyeje? Tusiende. Yaani tukifika yale majamaa yatafanyeje? Yatatuua. Nisikilize, wametumwa kwenye mji mmoja watu 12, 10 wanarudisha taarifa za mtazamo hasi kwamba yale majamaa tuliyoyaona, yale majamaa tuliyoyaona yanatisha sana. Halafu angalia yalivyoshauri hayo majamaa 10 yamerudi kwenye mkutano wa wana wa Israeli, yanasema tuchague mtu ili turudi wapi? Misri. Tusiendelee wapi? Mbele. Yaani yametoa na option kwamba sasa hivi Musa ameshashindwa kazi huyu, kwenye maziwa na asali ya taja hajatufikisha hadi sasa hivi. Tena wametutuma tukapeleleze mji, bado ule mji tulioenda tumekuta majitu. Bora turudi wapi? Misri. Kama Musa hataki kuturudisha Misri, tuchague kiongozi mwingine aturudishe wapi? Misri. Sasa wakabaki wawili, mstari wa 6, Hesabu 14:6, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao. Mstari wa 7, waliporarua wakanena na mkutano wote wana wa Israeli na mkutano wote wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno. Ni nchi njema mno. Na ya nini? Unajua kuna watu hawajaona hapa. Ni nchi njema mno na ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza. Mstari wa 8, mstari wa 8. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na nini na asali. Ngoja nishuke kidogo ili unielewe, nisikilize. Wameenda watu 12, wote wamepelekwa kupeleleza mji huu mmoja, lakini kwenye kupeleleza mji mmoja watu 10, kuna huo huo mji kuna watu waliona majitu, kuna watu waliona maziwa na nini na asali, kuna watu waliona mji ni mbaya, kuna watu waliona mji ni mzuri na wa ajabu. Wapelelezi wote wamepelekwa kupeleleza mji huu. Ni sawasawa na watu ambao wakikutana na changamoto, kuna wanaoiona changamoto, kuna wanaoona fursa ndani ya changamoto. Sasa watu hawa wote wameenda. Unajua hapa mwaga nashangaa sana, kilichobadilisha mtazamo wa hawa wawili ni nini? Kwa nini Yoshua na Kalebu wanatuletea taarifa zilizo njema? Hawa 10 wanasema kule tumekuta nini? Majitu. Walibadilisha namna ya mtazamo wao. Kuna ambao waliutazama mji kama jehanamu, wakasema tukienda kule hatatupiti. Kuna ambao walikumbuka ahadi za Mungu kwamba Mungu ametuahidia sio tuishie kwenye mji huu, ametuahidia tuende Kanaani. Kama ametuahidia tuende Kanaani, hata mji huu tutafanyeje? Tutavuka. Kwa hiyo ili tukawaambie mkutano kwamba ule mji tunaweza kuvuka, wapate nguvu ya kusonga mbele, lazima tubadilishe mitazamo yao. Na sisi tutangazwa siku ya mahafali kwamba wamefanya vizuri, walifadhiliwa na chuo kusoma pale ndani. Halafu mimi nikafadhiliwa na mtu ambaye hadi leo sijawahi kuonana naye hivi, tunaongea naye kwenye nini? Kwenye simu.
Hili nikasema Bwana ametenda. Kwa nini? Lazima utofauti uwepo. Kristo ndani yako hajaja ndani yako kuleta show. Kristo ndani yako amekuja kukutofautisha na watu wengine wasiomjua. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tuombe kidogo kwa sababu muda wetu pia umeenda. Tuombe tu kidogo. Tuombe tu kidogo. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Oh, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe. Nisikilize kwa makini sana. Asubuhi ya leo, nenda umuombe Mungu. Yamkini kuna eneo ulijitamkia vibaya sana kwa sababu ya changamoto ambazo ulikumbana nazo. Kuna watu ambao waliinua mawazo mapya wakafanana na wale wapelelezi 10, wakataka kwamba sasa turudi wapi? Turudi Misri, tusiendelee na nini? Na safari. Badili huo mtazamo wako ndani yako, uzae mtazamo mpya ya kwamba hata kama kuna changamoto bado Mungu ametukusudia. Hata kama wengine wameona kuna majitu, lakini sisi tumeona kuna maziwa na nini? Na asali. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, ndiyo Yesu, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye wastahili, wastahili heshima zote. Imba wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Oh, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye, yeye ana nguvu, wastahili heshima zote. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe Bwana ni mwema sana. Wapo ambao walikata tamaa, walijiona sasa imefika mwisho. Siku ya leo Bwana umetukumbusha wabadili.
Wabadili mitazamo yao, kwa maana namna aonavyo mtu na nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tusaidie, saidia mkutano, tubadili mitazamo pale ambapo walitamkiwa maneno magumu ya kutokuweza, ya kutokusonga mbele. Asubuhi ya leo umelituma neno lako, ni neno la uzima ambalo linatukumbusha kwa habari ya kuendelea mbele, sio kutazama nyuma tena, bali ni kutazama mbele, sio kutazama nyuma tena, bali ni kutazama mbele, sio kutazama tulikwama wapi juzi, bali ni kutazama ahadi za Bwana kwa ajili yetu, bali ni kutazama neema ya Bwana kwa ajili ya kanisa lake, bali ni kutazama ukuu wa Bwana kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya huduma zao, kwa ajili ya taifa lao, kwa ajili ya mji wao, katika jina la Yesu. Nifuatishe maneno haya, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, siku ya leo tunatamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, dunia ilitufahamu Goma kwa sababu ya vita, lakini siku ya leo.